Kesi imekujaje, na kama tunavyotambua kesi za ukatili dhidi ya watoto zipo za aina nyingi. Kuna ile utelekezaji kama walivyosema wengine, lakini kuna ile kesi za ubakaji na ulawiti, lakini kuna kesi za ukatili tunasema wa kimwili pamoja na kisaikolojia. Kwa hiyo inapokuja kwa mfano kesi za utelekezaji wa watoto, mara nyingi kitu cha kwanza tunachofanya tunashirikiana na dawati la polisi jinsia na watoto, ambapo pia na vituo vyetu vya kutolea huduma kuhakikisha kwanza huyu mtoto ambaye ametelekezwa anafanyiwa check up kuweza kujua, maana mwingine akakuta ametelekezwa hata wiki, kwa hiyo lazima kuna athari anaweza kama amezipata za kiafya.
Mm.
Kwa hiyo kitu cha kwanza anapoletwa kwenye kituo cha tiba, unakuwepo maafisa ustawi pale, wapo maafisa ustawi ambao wameajiriwa kwenye vituo vya tiba.
Mm.
Kwa hiyo afisa ustawi anakuwa yeye ni link, yani anamlink yule mtoto pamoja kumsimamia mtoto kuhakikisha kwamba anatibiwa, na baada ya pale kuhakikisha kwamba anashirikiana sasa na maafisa kwenye halmashauri kuanza sasa kutafuta kama kuna ndugu jamaa na hivyo. Tunapoona kwamba hakuna ndugu wala jamaa anayejitokeza, kwa hiyo mtoto hawezi kukaa hospitali muda wote, lazima tumtafutie makazi salama, ndio tunawapeleka kwenye makazi yetu. Kama ni matukio ya ubakaji, tunashirikiana pia na watu wa polisi pamoja na vituo, watu wa sheria kuhakikisha kwamba zile kesi zinafuata katika mtiririko, na inapotokea kwamba kesi imeenda vizuri, yule aliyebaka anapatikana, basi kesi huwa inafikia mpaka hukumu.
Sawa sawa. Mm.
Na pale katikati kama ni mtoto amebakwa, lazima sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunamhifadhi sehemu salama, ili kwanza kutunza ushahidi, lakini ili mtoto asije akapata athari zingine. Lakini matukio mengine ya ukatili, kwa mfano ukatili wa kisaikolojia, mara nyingi tunajua kwamba huwa tunatoa ushauri, lakini wakati mwingine unakuta kesi zingine zinakuja, kwa mfano ukatili wa kisaikolojia au ukatili mwingine mtu amefanyiwa kwa sababu tu ameweza kawa ni sababu kajisababishia mwenyewe, labda kutokana na uchumi. Kwa hiyo mara nyingi tunakuwa na zile rufaa. Kwa hiyo tunawapa rufaa labda kwenda kwenye ofisi za maafisa maendeleo kwa ajili ya ushauri mwingine na kuweza kuunganishwa na vikundi, elimu ya ujasiriamali. Kwa hiyo kuna hizo huduma za rufaa pia. Kwa hiyo tunashirikiana na hao wadau wote ambao umewaona pamoja na wengine ambao hawapo.
Vingi vinafanyika kuhakikisha tunawapata walezi wote, kwanza kwa jamii ambaye pia ni mlezi, lakini wanawake, wanaume, vijana.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo kuna afua mbalimbali au tuseme shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika hususan kuelimishana kuhusu masuala ya malezi, masuala ya elimu ya jinsia ambayo kwa sababu inachangia pia kuathiri malezi katika jamii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kunakuwa na midahalo, makongamano, vikao, lakini sasa hivi pia tunabadilisha namna ya kuweza kuwafikia wananchi au jamii kwa ujumla.
Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo tunajua wanapendelea kuwa wapi. Kwa hiyo kuna mafunzo au tuseme elimu zinazotolewa katika vijiwe vya kahawa, wanapocheza bao, kwenye drafti, kote huko tunafika kwa ajili ya kutoa elimu, lakini tunaenda mbali zaidi mpaka kwenye mabanda ya kuonyesha mipira, hususan tunajua kuna vijana na wao ni walezi kwa sasa hivi au wa baadaye.
Mm.
Kwa hiyo elimu pia zinatolewa za masuala ya ukatili, jinsia na malezi kwa ujumla. Lakini malezi wakati mwingine anaweza akawa ni mtazamo au msimamo ambao unashikiliwa na wazee wa kimila, watu maarufu. Kwa hiyo tuna makundi hayo tunafikia wazee wa kimila, watu maarufu, wanawake kwa wanaume, wawakilishi wao, ili kuweza kuwaambia hali halisi ya namna malezi jinsi yanavyoweza kubadilika badilika kwa hivi sasa, na wao waweze kuchukua hatua.
Mm.
Tunakuwa na wakati mwingine na viongozi wa dini, wote hawa tunakuwa nao kwa maana ya kuweza kutoa elimu katika jamii ambayo wanakuwa nayo. Viongozi wa madhehebu pia tunawahusisha kuweza kuongea juu ya masuala ya malezi. Watoto wenyewe pia tuna programu zao za kuweza kuhakikisha wanajua wajibu na haki zao kupitia madawati, mabaraza ya ulinzi dhidi ya watoto.
Mm.
Lakini kuna Majukwaa, tuna miongozo ya kuhakikisha kila kijiji, kata, wilaya na majukwaa ya uwezeshaji wananchi wanawake kiuchumi. Samahani.
Ndio.
Kwa hiyo tunahakikisha majukwaa ya wanawake yanakuwepo kule, wanajadili masuala ya uchumi, lakini hususan pia malezi. Wasibezi tu kuhangaika kutafuta uchumi, lakini wakasahau kama bado msingi wa malezi uko kwa mama.
Mm. Kuna swala la malezi. Mm.
Kwa hiyo vyote tunakwenda navyo sambamba. Kwa hiyo wanawake wapo katika kukaa pamoja, lakini kiuchumi na malezi, kuweza kutambua namna ya kuweza kujikwamua kiuchumi, lakini pia kuendelea na malezi katika familia. Baba wao tumeona namna ya kuwapata ni huko ambako wanakuwepo kwenye hivyo vijiwe vya kahawa.
Mm.
Kwa hiyo kuna session za malezi katika vijiwe vya kahawa.
Sasa.
Katika daycare center zote na muda wote wazazi wanasisitizwa kupeleka watoto katika vituo vilivyosajiliwa.
Mm.
Kituo hakiwezi kusajiliwa kama hakijakidhi vigezo, na moja kati ya vigezo ambavyo ni lazima akidhi, walezi wanaokuwepo pale ni lazima wawe wenye sifa, na moja kati ya sifa ni wawe wamesoma elimu ya malezi na makuzi ya mtoto.
Mm.
Sasa kumekuwa kuna mlipuko wa vituo vingi sana sana.
Mhm.
Sasa wakati mwingine tunakuwa hatuvifahamu kwa sababu kinaibuka tu kama uyoga.
Sawa sawa.
Leo umeamka, kesho mtu anatangaza hapa nyumbani kwangu nina kituo.
Mm. Hakina sifa.
Ehe, hakina sifa. Mzazi naye pasipo kujua, kwa sababu amesikia ada ni shilingi 5,000 au 10,000, anapeleka mtoto.
Mm. Mm.
Akienda akamweka pale, anaamini tu kwamba mtoto wake atalelewa.
Yuko salama, kumbe si kweli.
Lakini kumbe pale kile kinachotolewa pale ni tofauti na kile ambacho serikali ililenga yule mtoto akipate.
Mhm.
Ila unapopeleka mtoto katika kituo ambacho kina usajili, kwanza mwenyewe unakuwa na uhakika wa usalama wa yule mtoto, lakini pia utakuwa na uhakika wa kile mtoto atakachokipata anapokuwepo kituoni. Kwa hiyo labda nipende tu kutoa rai kwa wazazi, unapotaka kupeleka mtoto katika kituo cha kulelewa wakati wa mchana ama daycare centers, hakikisha unapompeleka mtoto kile kituo kina usajili, hilo liwe la kwanza.
Mm. Mm.
Lakini pia kama kina usajili, je, walezi walioko pale wana sifa? Sawa, eh? Kwa hiyo hiyo hapo itakuwa imetusaidia sana kupunguza hata huu mmomonyoko wakati hivi vituo vinavyoibuka, wakati mwingine kuna ukatili mwingine huko chini mdogo mdogo unaotokea.
Mm. Wanafanya umo umo. Mm.
Ehe, kwa hiyo inaposikika kwamba kituo mtoto kapelekwa sehemu fulani kafanyiwa ukatili hivi, tunaonekana daycare centers wote, lakini kumbe yule aliibuka tu, hata wakati mwingine sisi hatumfahamu, kwa sababu kama likitokea hivi, na sisi bahati nzuri kwa hapa manispaa na sehemu zingine tunao umoja wa hizi daycare centers wote, kama ulivyotangaza, ulivyotangulia kusema mimi ni mwenyekiti, tunafahamiana, tunajua lolote likitokea mahali popote tunafahamu, na inakuwa ni rahisi sana hata katika kutoa elimu.
Mm. Mm. Ndiyo.
Wakati mwingine tunatembelea hivi vituo, tunawafikia pale tunapoona tumesahau kidogo, tunakumbushana.
Mm.
Kwa hiyo ni shauri tu.
Sawa sawa.
Kwa mkoa wa Shinyanga, kwanza niseme tu kwa kitaifa maadhimisho yatafanyika mkoa wa Dodoma, lakini kwa mikoa mingine yote iliyobaki itaadhimisha kwa utaratibu ambao kila mkoa utajiwekea.
Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo kwa sisi mkoa wa Shinyanga tumesha taarifiana kwamba kila halmashauri na mkoa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, napoongelea wadau ni pamoja na nyinyi waandishi wa habari na SMAUJATA na wadau wengine wote, tutashirikiana kwa kutoa elimu kupitia vyombo vya habari, tutatoa elimu kupitia mikutano ambayo iko katika jamii, lakini katika zile shughuli zetu ambazo tunaendelea nazo kila siku kwa kushirikiana na wadau mbalimbali.
Mm. Mm.
Basi hii message kuhusiana na kauli mbiu, basi angalau tuseme chochote, tuelimishe jamii waweze kufahamu kwamba kuna hii siku ambayo inaadhimishwa tarehe 15 mwezi Mei.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa mkoa wetu tutafanya hivyo. Kwa hiyo unapoona sisi tumefanya hivi leo, pia wenzetu wa kule halmashauri za kule Kahama nao wanaendelea hivyo.
Sawa sawa.
Kule kwenye kata na vijiji pia tumeelekeza kupitia pia wale wahudumu wetu wa afya ngazi ya jamii, pia watusaidie kwa kupita kwenye kaya, wabebe pia message ya hii kauli mbiu yetu.
Mimi wito wangu niseme au nipende kuwaomba wanajamii wote kwa ujumla tuchukulie umuhimu sana kwa nini tuna siku hii ya familia duniani.
Mm.
Kwa hiyo wanapopata fursa ya kusikia, ni vyema kama familia Wapate nafasi au fursa ya kuwa walau kuwa na kikao cha familia, kukaa pamoja, kujadili nini mazuri walioyafanya na kutafakari vitu ambavyo wanaona haviko sawa, waweze kuangalia upya ni namna gani sasa wanaweza kuchagua namna ya kwenda kuendesha familia zao.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni tunatoa fursa wa jamii kwa ujumla iweze kutafakari na kuweza kuitafakari pia kauli mbiu ya siku ya familia duniani ya mwaka huu. Bado tuna nafasi ya kujipima na kuangalia kwamba labda tulikuwa hatuelewi, lakini kwamba sasa tunatoa elimu, tunaelimisha basi familia zote. Hapa tunalenga familia zote, familia zile ambazo zina uwezo na uwezo kiasi, lakini kuna zile kidogo tunajua hali ngumu ya maisha.
Mm.
Wakati mwingine tunaweza tukawa tunakuta tunalenga familia tu ambazo zina hali duni ya kimaisha, lakini hata zile familia ambazo ziko kiasi kiuchumi ziko vizuri, na wenyewe pia mara nyingi wanajisahau katika malezi. Kwa hiyo tarehe 15 kila familia ipate nafasi ya kukaa pamoja na kutafakari mazuri, mabaya na namna gani ya kuweza kujinyanyua upya katika yale ambayo wanaona hayaendi sawa katika familia.
Sawa sawa.
Kila siku hii ya maadhimisho ya familia duniani, sisi kama SMAUJATA tunaziomba familia ziwe na upendo katika malezi na makuzi ya watoto, hususan kuangalia kwa ukaribu kabisa watoto, kuwaweka kuwa na nidhamu, hatimaye wafikie ndoto zao.
Mm. Sawa sawa.
Pamoja na hivyo, wazazi wakae pamoja kwa kushauriana, waziondoe tofauti zao, ili watakapoziondoa tofauti zao, familia zitakuwa na haja ya kuwa na upendo na kujua wazazi wanaishi pamoja. Sisi kama SMAUJATA tunasisitiza hivyo, wazazi waziondoe tofauti zao za hasira, wawe na nidhamu, wawe na heshima na utu wema. Hivyo ndio familia yenye nidhamu.
Mm.
Mimi nilikuwa napenda kuikumbusha jamii umuhimu wa hii siku pia tarehe 15 Mei, kwamba katika familia zetu ni vyema pia tukapata muda wa kukaa pamoja, tukasikilizana, tukaweka pia hata misingi katika familia ya pamoja, baba na mama, namna ya kulea watoto wetu vizuri. Na kama tulivyosema, inapotokea tumekuwa na mambo mengi tumetengwa, basi tutafute mahali ambapo utapeleka mtoto na atakuwa salama.
Sawa sawa.
Kama ana umri wa shule, basi aende shuleni.
Mm.
Lakini pia mfuatilie kila siku, zungumza naye anapotoka shule, ameshindaje, amekula nini, changamoto alizokutana nazo siku nzima. Na hata kwa hawa watoto wadogo, jamii iko vituo ambavyo vinalea watoto wadogo wakati wa mchana. Tafuta mahali ambapo unaona ni salama, ukimweka mtoto atakuwa salama, unaenda kufanya shughuli zako ukiwa na amani.
Sawa.
Mimi ushauri wangu kwa wazazi, tutimize wajibu, tuendane na ile kauli mbiu inayosema kwamba tukubali tofauti zetu kwenye familia kuimarisha malezi ya watoto, ambayo pia tukiendekeza zile tofauti zetu ndio tunapelekea ukatili kwa watoto pia, na kuwa hawapati elimu, haki yao ya elimu, wanakuwa mitaani, hawapati chakula kilicho bora.
Ndiyo. Mm. Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo tuendane na ile kauli mbiu ya mwaka huu inavyosema, tutatimiza majukumu yetu kama wazazi.
Sawa sawa.